Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, Mheshimiwa Simon Nyankoro Sirro, IGP wa Jeshi la Polisi Tanzania, Mheshimiwa Mawaziri, Waheshimiwa wajumbe wa PAC na NU mliopo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ndugu sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Ulinzi na Usalama ya mkoa huu wa Dar es Salaam, makamishna wa polisi mliopo, manaibu kamishna, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ramadhani Ngazi, bohari mkuu wa Jeshi la Polisi, kamishna msaidizi wa polisi Zuberi Mombeji, mkuu wa chuo cha taaluma na polisi Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa serikali mbalimbali mliopo, viongozi wa vyama vya siasa na dini, maafisa wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi mliopo, wananchi wote mliohudhuria hapa, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki na izingatia. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awi, awi, hawa. Asanteni. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kubwa ya kuwa mojawapo wa mashuhuda wa siku hii ya ufunguzi wa kiwanda hichi muhimu, maana kiwanda cha zamani kilijengwa enzi za mkoloni na kilikuwa hakiendani na uwezo wa mahitaji ya sasa ya Jeshi la Polisi nchini. Kipekee naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wako wa kukubali kufika na kuwa nasi hapa katika ufunguzi wa kiwanda hichi, pamoja na majukumu mazito ya kuwatumikia Watanzania ambayo uko nayo. Kwa dalili hii tunapata picha na ishara kwamba kweli kazi inaendelea na haijasimama. Hongera sana mama, tunakushukuru na kukupongeza. Mheshimiwa Rais, naomba pia kukupongeza sana kwa kazi unazoendelea nazo katika kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Kama alivyosema Inspekta Jenerali wa Polisi, ni kweli nchi yetu ipo salama na wananchi wake wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo kama kawaida. Pamoja na kwamba bado kuna baadhi ya watu wanatujaribu, lakini sisi tunawaambia, tunarudi pale pale, wakituzingua tunazinguana, hatuna namna nyingine. Mheshimiwa Rais, kule Zanzibar kulikuwa kuna mzalendo mmoja aliwahi kusema, akasema haiwezekani mtu mzima na akili zako ukavunja sheria za nchi, aidha kwa kisingizio chako binafsi au kwa sababu zako za kidemokrasia. Akasema naomba watu wafuate sheria. Akasema sheria, sheria, sheria. Nasema tena sheria. Maana yake tunaendelea kuwasisitiza wananchi waendelee kufuata utaratibu, tuendelee kutunza amani na utulivu iliyopo katika nchi yetu ambayo Mheshimiwa Rais unaisisitiza na unaizungumza kila siku. Mheshimiwa Rais, jengo la kiwanda cha ushonaji limekamilika katika wakati muafaka ili litusaidie kuongeza uzalishaji wa sare za maofisa, wakaguzi, askari wa rank and file, tatizo ambalo lilikuwa halijapata suluhisho kwa muda mrefu. Kupitia motisha hii, ni imani yangu kuwa maofisa, wakaguzi na askari sasa wataongeza juhudi za kufanya kazi katika mazingira ya uweledi, usasa na ushirikishwaji wa jamii kulingana na mahitaji ya mazingira ya sasa kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo mingine. Mheshimiwa Rais, vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi vinaendelea kuboresha utaratibu, usimamizi na ubunifu wa mikakati mbalimbali ya kuanzisha miradi ya uanzishwaji yenye lengo la kutatua baadhi ya changamoto mbalimbali zinazokabili kama wizara. Hivyo jitihada za Jeshi la Polisi ni kuanzisha shirika la uzalishaji ni hatua nzuri, na sisi kama wizara tunaliunga mkono na hongereni sana. Mheshimiwa Rais, namalizia kwa kuwashukuru sana wote waliojitokeza kuungana nasi kufanikisha tukio hili muhimu. Ninamuomba Mwenyezi Mungu awajalie kila mmoja Asafiri salama kurudi katika eneo baada ya wewe Mheshimiwa kuwahutubia ama kuzungumza na maafisa hawa na wananchi hawa. Sasa Mheshimiwa Rais, nisiwe mwanzima jamvi kwamba nimekuja kusema mengine, lakini lililoleta hapa nisije nikalisahau. Sasa kwa heshima na taadhima niombe sasa Mheshimiwa Rais kukukaribisha uje uweze kuongea na maofisa, wakaguzi, wapiganaji, watumishi, raia na wananchi kwa ujumla. Baada ya kusema haya, sasa naomba Mheshimiwa Rais niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kuomba sasa mama, kwa heshima na taadhima uje uzungumze na wananchi. Karibu.